Kwa majina yangu naitwa Matthew Moses Naingo, ni mfanyabiashara wa bucha katika soko la Makumbusho. Maoni yangu kwa swala la ndoa za umri wa chini ya miaka 14, kwangu mimi naona sio sahihi, kwa sababu umri wa miaka 14 ni umri ambao bado unahitaji mafunzo kutoka kwa wazazi na hata kwa jamii pia, kwamba akiwa na umri wa miaka 14 hakuna chochote kile ambacho amejifunza katika dunia, kwa sababu ndoa ni safari ndefu, ina changamoto nyingi. Sasa ili amudu ndoa inahitaji apite kwanza kwenye mafunzo, na hasa ya wazazi, mafunzo ya dunia pia, kwa kujua yani mpaka hapo akili ambapo itakapokuwa imepevuka, kwa sababu umri wa miaka 14 kiukweli ni umri ambao bado unahitaji awe shule. Mimi nadhani umri sahihi kwa mtoto wa kiume ni miaka 30. At least miaka 30 ni umri ambao tayari anaelewa, na hata yeye atakuwa anajua uchungu wa familia yangu, jinsi gani ni struggle, ni pambane kwa ajili ya familia. Ila chini ya hapo itakuwa ni udanganyifu, kwa sababu atakuwa huo wa kiume kwanza hata ile tamaa tu ya mwili na tamaa ya wanawake pembeni bado itakuwa ni nyingi sana. Kwa upande wa mwanamke, mimi nadhani kwamba at least miaka 25, 25, 26 ni umri sahihi kabisa wa kuolewa. Na ile zana ya, nimesahau kitu kimoja, kwa sababu kuna wengine unakuta kwamba anapata changamoto, labda pengine wazazi wanamshinikiza aolewe. Yeah. Unakuta mwingine labda hana, sio mapendekezo yake kuolewa, lakini sasa kutokana na ile wazazi unakuta wanamshinikiza olewa, labda kwa ajili ya manufaa yao wao wenyewe, yeah. Au labda pengine labda ugumu wa maisha, anatazama sasa sisi familia yetu hapa tukoje, labda kwa sababu kuna mila zingine wanaruhusu kuolewa, wanawaruhusu watoto kuolewa ili wapate labda ng'ombe. Anajua kabisa kwamba nikipata ng'ombe kupitia binti yangu basi na mimi nimejikwamua kimaisha, lakini wasijue kama wanamwangamiza mtoto.
Mimi msimamo wangu ninavyouona mimi, kwa mtoto wa chini ya miaka 14 kuolewa sio haki. Mimi ninavyojua, hata zamani walikuwa wanasema kama amefikisha miaka 18 ndio aolewe. Lakini sasa hivi watoto wakimaliza shule darasa la 7 wanamaliza shule miaka 12. Form 1 wanaanza miaka 13. Kwa hiyo form 4 itampelekea mpaka miaka 17, miaka 18. Pengine kafaulu vizuri anaingia form 5 na form 6. Hata chuo bado. Lakini mimi kwenye msimamo wangu mimi kama mwanangu aniambie mama nimepata mchumba. Atapataje mchumba bado anasoma? Kwa sababu nafanya kazi ili mtoto asome. Japo pengine mimi sijasoma, lakini mwanangu lazima asome. Zana za sasa hivi. Hamna hata mchumba mwenyewe wa sasa hivi atakayeoa msichana ambaye ni yupo yupo tu, hamna. Sasa hivi kuoa kusaidiana maisha. Hata kama ni mvulana hawezi kumwambia mzazi wake kwamba mimi mama nimepata mchumba akiwa na miaka 18. Hiyo ni uongo. Lakini sasa hivi mimi naiomba serikali waangalie kwanza watoto wa kike. Kwanza ile kubeba mimba. Wanabeba mimba labda wakiwa form 1, form 2. Hiyo ni athari sana. Kwa sababu hata kumlea mtoto mwenyewe mtoto hawezi. Ni mtoto kwa mtoto, ataleaje mtoto? Inakuwa ni ngumu. Mtoto wa kike kuolewa angalau afikishe miaka 25. Atakuwa mume anahitaji nini? Wako anahitaji nini? Maadili ya ndoa atakuwa nayo. Atajua mtihani. Kwanza ndoa ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo kama hana akili ya kutosha na hajakomaa ubongo, hawezi kujua ndoa ni nini. Ndoa sio mchezo. Ndoa ni agano. Kwa hiyo inabidi ajue ndoa ni nini ndio aolewe, sio kukurupuka tu. Mtoto wa kike kuolewa angalau afikishe miaka 25. Atakuwa mume anahitaji nini, wako anahitaji nini, maadili ya ndoa atakuwa nayo. Atajua mtihani. Kwanza ndoa ni mtihani mkubwa sana.
Kwa hiyo kama hana akili ya kutosha na hajakomaa ubongo, hawezi kujua ndoa ni nini. Ndoa sio mchezo, ndoa ni agano. Kwa hiyo inabidi ajue ndoa ni nini ndo aolewe, sio kukurupuka tu.
Mtoto kuolewa na miaka 14 naona sio sahihi, kwa sababu kwanza mtoto anakuwa hajitambui, alafu ukilinganisha na hali ya sasa, yani mtoto anatakiwa kwanza aende shule kama nilivyosema, aolewe na miaka 30. Kwa hiyo unaenda anavyoenda kuolewa na miaka 14 inakuwa sio sahihi. Kwanza yeye mwenyewe anakuwa ajimudu yeye mwenyewe kuendesha familia. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto, hawezi kujisimamia, hawezi kuongoza familia. Kwa hiyo mi naona sio sawa mtoto kuolewa na miaka 14. Wanatakiwa watoto wote wa kiume na wa kike angalau waoane wakiwa na miaka 30, wote wakiwa wanajitambua. Madhara ni kwamba anakuwa hawezi kuendesha familia, anakuwa hajitambui, anakuwa hana maamuzi ya aina yoyote. Yeye jambo lolote analoambiwa ndo hilo hilo. Kwa hiyo inakuwa sio sawa. Alafu miaka 14 ina maana atakuwa hajaenda shule. Miaka 14 ni mtoto wa form 4. Bado anakuwa ni mtoto. Kwa hiyo ninaona yani inakuwa ni hasara, yani mtoto kuolewa na miaka 14.
Kwa msichana ni miaka 25 na kwa mvulana kuanzia miaka 30. Nasema hivyo kwa sababu itakuwa ameshapevuka hata kimawazo na wanakuwa wako tayari kwa ajili ya kuwa na familia. Kwa mwanaume akiwa na miaka 30, yani inakuwa ni baadhi ya mambo mengi, yani ana uwezo wa kujikimu yeye pamoja na mwenza wake. Na kwa mwanamke akiwa hiyo ana miaka 25, vile vile inakuwa ni tayari ameshatoka katika ule usichana na ameingia katika utu uzima.
Maoni yangu naona hawa watoto wa miaka 14 kwa kweli ni changamoto. Hata tukiangalia tu mitaani sasa hivi, mtoto amekimbilia kuolewa, lakini kukaa ndani ya ndoa inakuwa ni shida sana. Kwa hiyo tukirudi kwenye elimu tu kwanza, hajamaliza elimu vizuri na hajaandaliwa na wazazi wake kwenda kwenye ndoa. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekwenda akiwa bado ni mtoto mdogo na bado hajaelewa nini maana ya ndoa. Anapofika kule, anapofika sasa kwenye majukumu inamshinda kwa sababu kwanza yeye ni mdogo na bado vile vitu vya muhimu vya utoto, michezo ile ya utoto hajaimaliza, amekimbilia kwenye ndoa na baadaye anaona kama ni anapata ni mateso. Kwa hiyo utamkuta mara nyingi atakuwa analalamika, analalamikia wazazi na huna cha kumsaidia kwa sababu tayari amesha kwenda kule. Ni kwamba utakuwa unambembeleza aendelee kukaa kule, lakini sio anakaa kwa wajibu wa kifamilia. Kwa mawazo yangu naonelea kwamba angefika at least miaka 25 na miaka 30 kwa mtoto wa kiume, mtoto wa kike miaka 25, 26 na kuendelea, kwa sababu akiwa chuoni at least atakuwa amepefuka na ana akili ya kutosha, hata kama hajamaliza chuo, lakini akiwa kati ya hapo uelewa tayari anao. Na mtoto wa kiume hata ikizidi hiyo 30 atakuwa ameshajitambua ni nini maana ya kulea, ni nini maana ya mtoto. Yaani anawajibika kwa lolote lile kwa sababu ameshajiandaa.